Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari.
Yep.
Team Zari wameweza kufurahia sana baada ya Zari kuwa amemjibu Wema Sepetu.
Yeah, so bosi wao. Kwa sasa hivi Team Zari wanataka kuwachukia maex wake wote na Mondi. Kwa sababu Wema, Tanasha, Hamisa, kona wengine wengine ambao wajitokeza pale kisha kutoka na Mondi atakuwa kwenye kikaango. Kwa hiyo wanafurahia sana endapo Zari akiwajibu hawa watu ambao wote kutoka na Mondi. Asi tulikuwa na Tanasha, tulikuwa na Hamisa, asi hivi na Wema Sepetu wameshaingizwa kwenye kundi, wanamjadili sana.
Lakini msemo wako bwana, Zari aga amjibu Hamisa wala Tanasha.
Sijawahi
Anamjibu Wema na nadhani ni kwa sababu wao pia hawajawahi kumuongelea.
kumuongelea. Unajua hata
Nadhani laiti kama Hamisa akifungua kinywa chake kumwongelea Zari, pata kucha.
itakuwa ni hatari, itakuwa ni
Au Tanasha akifungua kinywa chake kumwongelea Zari, pata kucha.
patoshi
Sasa Wema Sepetu kwa sababu yaga anamuongelea, ndio maana hata Zari naye anapata ujasiri wa kufanyaje?
kwa kumjibu.
Wa kuweza kumjibu, unaona.
Okay? Unakumbuka hata kipindi kile Tanasha na amekuja Bongo akasema kwamba umeona kule nini, wakamfuata Zari, yeye alijibu tu kwamba kwa mimi nifanye, si ndio hiyo? Yaani lakini hakumchamba, hakuandika kitu chochote kuhusiana na nani? Na Tanasha, labda kusema kajileta njaa zinamsumbua, na maana kajileta ni nini? Alikausha tu akasema kwa mimi nifanyeje, ni nini Watanzania ni hivyo.
Kweli.
Lakini kwa Wema huwa anaongeza hadi maneno mengine ya kuonyesha kwamba kuna utofauti hivi.
Sasa Team Zari bwana wameweza kuposti hapa kwanza majibu ya Zari's Boss Lady kwa Wema Sepetu, ambapo wa kwanza anaulizwa kwamba Zari, wewe mbwa wako hajapotea kama wa Wema. Alafu Wema amekujibu bwana vibaya sana Zari, umesikia? Na Zari akaja akajibu kwamba it's Ramadhani na natoa msaada, she could use some free food, naona kabakiza kichwa tu, hivyo ni njaa. Anasema let her eat some food, she will be fine. Akaja huyu mwingine tena anaitwa Salim Ali amekuja na kumwambia kwamba my love, umesikia Wema amekuita muongo, amekuita mwizi, amekuita muhuni. Kwani hivi umeshaga mwibia nini yule mkata utumbo? Zari Boss Lady akaja akamjibu huyu Salim Ali kwa kumwambia kwamba hizo ni stress kama stress.
Kama stress. Kwa anasumbuka bure.
Stress kama stress bwana, anasumbuka, unaona. Sasa Zari Nation hapa bwana wakaja wakaandika kwamba bora IG changamke kidogo, eti kabakisha nini? Zari ukija Bongo na kupasua.
Anampasua yeye au anampasua kwa maana au Wema atakuwa ana timu yake inampasua.
Zari ukija Bongo na kupasua. Yaani si masihala.
Okay?
Kwamba eti kabakisha nini?
Kichwa. Zari. Zari. Atakuja uzue matatizo jamani mwisho wa siku
Ongea sasa kwamba anasema kwamba jamani, na imagine hicho kichwa chenyewe kilichotajwa na Zari. Ongea sasa kwamba wi kwanza kwamba yani baby leo nina furaha kama zote, Zari kanijibu. Wewe ndo aliyesababisha ugomvi.
Kaita ugomvi afu anafurahi kwamba Zari kanijibu. Kwa anazurura yani.
Nasikia mfalme wa mbingu tusikie kwenye Insta.
Utasikia tu kwenye Instagram, kwenye mitandao kwamba ise kuna ufalme wa mbingu, lakini wewe kufika inakuwa ni changamoto.
Huyu mwingine anasema kwamba Zari mimi nampenda, anajua kunikomeshea hawa wadangaji, jibu moja tu wanahara wiki nzima. Kwa sababu kwamba tusi kimya kimya dada, dozi kama dozi.
Okay.
Mwingine anasema kwamba sometime someone tag boss lady here, I want to buy her a company for that clip back. Huyu anasema kwamba Mungu awasamee jamani, maana hawajui hamjui mlitendalo.
Okay.
Mashabiki kwamba mashabiki mnapoka. Ana maana gani huyu? Mashabiki mnapoka na kugombana na huku wahusika hawana habari.
Unafoka.
Okay, au washabiki mnafoka.
Unafoka.
Sasa anaandika mnapoka. Anasema kwamba mashabiki mnafoka na kugombana na huku wahusika hawana habari na mitandao.
Wanafokiana.
Aisee, Mungu ahurumie sana wanadamu, maana tunakosa mbingu kwa dhambi za lejaleja tu.
Ya, na kwa Kristo wanasema kwamba hakuna dhambi kubwa wala ndogo.
Na Mungu hatuna dhambi kubwa. Aliyeimba kuku, aliyeimba benki
Aliyemwambia, aliyemcheka mwenzake kichwa kimebakia kichwa, ukamcheka kwa ya makosa ni yale yale.
na aliyeua mtu, yale yale, kosa ni kosa.
Yule alienda kuua watu wote sokoni na wewe ukatukana mwenzako pumbafu.
Kosa ni yani wote. Ah, jamani hapo pa moto.
Eh?
Yani hapo Mungu aliweza kusema kwamba hivi maana yake tusifanye makosa.
Yeah. Kwa sababu ukisema hii ni dhambi ndogo, watu ndo wataifanya.
Wataifanya sana. Kwa maana
Kaka dhambi kadogo Kusema tu uongo.
sana nini. Yaani kwamba mimi nilio
Bwana Zari ameiba bwana.
Na watu waga hawaamini kabisa kwa hizo mambo. Yaani mwambie yani mimi nimekutukana tu afu nifananishe na mtu ambaye ameua. Kwa naisikia mtu aliyeua amefanya kosa kubwa sana, lakini Mungu atuambia yote dhambi ni dhambi. Kwa hata wana Insta unapo comment kwa makini sana.
Mwingine sasa kwamba Zari naye bwana ameona tangu aachane na Simba asikiki bongo, so analazimisha. Anasema wewe bibi, hebu lea watoto wako bwana. Sura kama nini? Sura kama kibeberu.
Kwa manake huyo atakuwa yupo tena kwenye page ya Zari, asha block.
Zamani.
Hawezi kaishi.
Kwamba toka maachana na Diamond hakiki
Tanzania haongelewi sana.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema in fact Zari the Boss Lady hajampa ya kutosha. Ni Ramadhani, she needs some more dose. In fact mimi waga naumia sana pale ambapo Wema Sepetu anamchokoza Zari the Boss Lady.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba acha kuchekesha umma wewe. Sasa kama okay, huyu hapa mwingine amesema kwamba anasemaje huyo? Mbona huyu amefuta nani?
Comment yake.
Comment yake ambayo alikuwa anatakiwa ajibiwe. Huyu hapa Team Zari anasema kwamba acha kuchekesha umma wewe. Sasa kama alimpa umaarufu huyo Diamond, mbona yeye amedoda mpaka leo?
Haonekani.
Haonekani. Manake ni baada ya mtu mmoja hapa anaona amekuja na kusema kwamba Wema ndo alimpa umaarufu nani?
Diamond.
Hivi ni kweli?
Watu wanasemaga hivyo. Kwamba kipindi hicho Wema alikuwa ni star, alikuwa anajulikana, na Mondi alipokuja kwanza kudate na Wema akajikuta kama vile anabebwa sana na Kawema.
Huyu hapa amepatikana, anasema kwamba Zari the Boss Lady na genge lako acheni kumtusi Madam Wema Sepetu. Naomba kukutoa matongotongo. Kama si Wema hata wewe kwa hapa Bongo usingevuma, kwani Diamond mwenyewe alipata umaarufu kupitia huyo Wema. So please mpe heshima yake bwana. Ndio huyu hapa akaja akamwambia kwamba acha kuchekesha umma wewe. Sasa kama alimpa umaarufu Diamond Platnumz, mbona yeye kadoda mpaka leo?
Hana mchongo. Lakini kila Wema ameplay part kubwa sana kwa Mondi. Kwa sababu nakwambia kuna kipindi fulani kwenda gadi kuchukua matuzo kule.
Walimpa umaarufu.
Wote yani walipeana, waliongezeana. Kwa sababu unaweza kaisi Wema huenda alikuwa ni ka star kitambo kabla ya Mondi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.